God is good
Bwana ni mwema
and all the time.
na wakati wote.
It is a privilege to be here.
Ni nafasi ya upendeleo kuwa mahali hapa.
And when I get this opportunity, I feel very happy because
Ninapopata fursa ya namna hii ninafurahi sana kwa
not me who is going to speak, is God himself who will speak through me.
kuwa mimi siye nitakayezungumza ila ni Mungu anayeenda kuzungumza.
And I think everybody here is happy when he's chosen to speak the word of God,
Na najua kila mmoja wetu anayo furaha anapokuwa amepangwa kulisema neno la Mungu,
because God is going to speak through him.
kwa kuwa Mungu atazungumza kupitia yeye.
You know, those days, these words of God were, God were giving his people through prophets.
Wajua kipindi cha zamani Mungu alikuwa akiwapatia watu neno lake kupitia manabii,
And they were formed with the Holy Spirit to contemplate what was from God and speak to people.
na walijawa na Roho Mtakatifu ili watafakari na kuzungumza kile ambacho Mungu amewatuma.
So if God is giving us another opportunity to speak before people, it means
Hivyo Mungu anapotupatia fursa ya kuzungumza na watu wake,
it's a privilege that you have gotten a chance to speak his words to people.
inaonyesha kuwa ni nafasi ya upendeleo kulisema neno lake kwa watu wake.
How many are happy today?
Wangapi wanayo furaha siku ya leo?
Say amen.
Semeni amina.
Yeah, even someone who is following us through Nambala Online TV.
Kuna yule anayetufuatilia kupitia Nambala Online TV.
We are happy to have him or her.
Tunayo furaha kuwa nawe.
We are praying for the Lord so that he may make him or her understand the way today.
Tunakuombea pia Mungu akujalie nawe kuelewana na neno lake leo.
So, before we start, let's get a word of prayer. Let's close our eyes.
Hivi kabla hatujaanza basi na tufumbe macho tuombe.
Our Father in heaven,
Baba yetu wa mbinguni,
we thank you very much for this opportunity you have given us.
tunakushukuru mno kwa nafasi hii uliyotupatia.
I thank you very much for giving me this opportunity to stand before men and speak.
Na kushukuru kunipatia nafasi hii kuzungumza mbele za watu wako.
We thank you very much for the opportunity of life which you have given us.
Na kushukuru mno kwa fursa ya maisha ambayo umetupatia.
Lord, this very moment we come before thee.
Hasa hii Mungu tunajisogeza mbele zako.
We are requesting your Holy Spirit to be among us.
Tunaomba Roho wako awe miongoni mwetu.
Even someone also is watching through online,
Na kuna yule anayetutazama mitandaoni,
may you send the Holy Spirit to understand your word.
mtumie Roho wako naye apate kuelewa neno lako.
May you give me words to speak before people.
Basi nipatie maneno ya kusema mbele ya watu hawa,
And once they understand your word, may the glory be to you.
na watakapoelewana na neno hili utukufu na ukurudie wewe.
Lead us from the beginning to the end. In the name of Jesus Christ, we pray. Amen.
Tuongoze tunapoanza hata mwisho, ni katika jina la Yesu, amen.
Our message this evening is entitled,
Ujumbe wetu jioni ya leo una kichwa kinachosema
What Do You See?
unaona nini?
What do you see?
Unaona nini?
If I ask someone here to say what is looking at this moment,
Natamani mtu fulani aseme kwamba anaona nini saa hii.
he or she will mention what is seen visible unto his or her eyes.
Lakini tukiuliza hivyo basi watu watataja vile ambavyo wanaviona kwa macho.
Even the one who is following us, he may say that I just see the presenter or the preacher who is preaching with the translator.
Na hata yule anayetufuatilia mtandaoni anaweza akasema ninamuona tu mnenaji wa leo
And also standing before the podium was speaking to people.
akiwa amesimama mbele anazungumza na watu.
Now you may ask yourself where you are. What do you see?
Unaweza ukajiuliza hapo ulipo ya kwamba unaona nini?
May you ask your fellow beside you.
Unaweza ukamuuliza jirani yako,
What do you see?
Unaona nini?
Thank you very much for the cooperation you have given me.
Asante kwa ushirikiano mlionipatia.
Let's we go through the Bible in the book of Luke.
Twende pamoja katika maandiko katika kitabu cha Luka.
In the book of John, John 4.
Tutaanza katika kitabu cha Yohana sura ya 4.
Let's we go through the story of Jesus
Twende katika kisa cha Yesu na mwanamke Msamaria.
with the Samaritan woman.
Na Yesu na mwanamke Msamaria,
We shall go through that story today,
tutakipitia kisa hicho leo
and I'll try to explain a bit about this story.
na nitazungumza kidogo kuhusu kisa hiki.
Now, the book of Luke 4
Katika kitabu cha Yohana sura ya 4
is giving us a very good story here,
inatupatia kisa kizuri sana
which is about the Samaritan woman
ambacho ni kisa kinachohusu mwanamke Msamaria.
who accepted Jesus,
Mwanamke huyu alimpokea Yesu
and she was saved as for that moment.
na akaokolewa saa ile ile.
The Bible reads in the book of John 4, starting from verse 3.
Biblia inasomeka hivi katika ile sura ya 4 tukianza mstari wa 3.
So when Jesus heard what was being said,
Ya kwamba Yesu aliposikia yaliyosemwa,
so he went. So when Jesus heard what has been said,
kisha Yesu aliposikia yaliyonenwa,
he left Judea and went back to Galilee.
aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya.
On this way there he had to go through Samaria.
Naye alikuwa hana budi ya kupita katikati ya Samaria.
He was to pass through Samaria.
Alikuwa anatakiwa apitie Samaria.
Cutting across Samaria is a shortcut.
Ukipitia njia ya Samaria ndiyo njia fupi.
From Galilee to Judea, it is a shortcut road.
Ukitokea Galilaya unapoelekea Yuda.
But here is Jesus who is trying to cut across Samaria.
Lakini hapa ni Yesu Kristo ambaye anakatiza katikati ya Samaria.
And it was not the custom for the Jews to cut across Samaria,
Na ilikuwa si kawaida kwa Myahudi kukatiza Samaria,
because there were animosity between the Jews and the Samaritan people.
kwa kuwa kulikuwa kuna uadui kati ya Wayahudi na Wasamaria.
No, they were not intermingling each other.
Walikuwa hata hawashirikiani.
They were not even meeting each other
Walikuwa hata hawakutani pamoja kwa sababu ya tofauti zao.
because of their differences. The book of Second Kings,
Kitabu cha Wafalme ya Pili kinaonesha
it shows the story about how these Samaritan people were good worshippers of gods.
ya kwamba jinsi ambavyo Wasamaria hawa walikuwa wanamwabudu Mungu.
So mixing up with these Jews, it was not possible.
Walikuwa wakiabudu miungu, hivyo kuchangamana na Wayahudi ilikuwa ni kitu ambacho hakiruhusiwa.
They were not even used to meet each other.
Walikuwa hawana hata kawaida ya kukutana.
Even sharing utensils, it was not easy.
Hata kushirikiana vyombo tu vya kulia ilikuwa si rahisi.
Now you may see this story showing that now this is Jesus Christ who is cutting across.
Na katika kisa hiki tunamuona Yesu ambaye anakatiza katika mji huu.
And it was not very good for his disciples to see this one.
Na haikuwa rahisi hata wanafunzi wake kukubaliana na hilo.
So when they left to town to go to look for food,
Hivyo walipoenda mijini kutafuta chakula,
Jesus himself decided to cut across this Samaria.
Yesu aliamua kukatiza mahali hapa.
And when he passed through here,
Na kisha alipokatiza mahali hapa,
here is the woman who is looking unto Jesus.
tazama kuna mwanamke ambaye anamtazama Yesu Kristo.
Let's read in verse 5 of the book of John 4.
Tusome mstari wa 5 wa kitabu hicho hicho cha Yohana sura ya 4.
In Samaria he came to a town named Sychar,
Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari,
which was not far from the field that Jacob had given to his son Joseph.
karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe.
Jacob was well was there, and Jesus
Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo.
tired out by the trip,
Basi Yesu kwa sababu amechoka kwa safari yake,
sat down by the well.
akaketi vivi hivi kisimani.
It was about noon.
Nayo ilikuwa yapata saa 6.
And the Samaritan woman came to draw some water.
Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji.
And Jesus said to her,
Yesu akamwambia,
"Give me a drink of water."
nipe maji ninywe.
His disciple had gone into town to buy food.
Kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula.
Then the woman answered,
Basi yule mwanamke Msamaria akajibu,
"You are a Jew,
wewe ni Myahudi
and I am a Samaritan.
nami ni Msamaria.
So how can you ask me for a drink?
Imekuwaje wewe kuniomba kinywaji?
You are a Jew and I'm a Samaritan."
Na hawa ni Wayahudi na Msamaria.
She's referring to the differences which they had.
Anarejelea tofauti zao.
This is a place where the Jews were not used to cut across.
Na hapa ni mahali ambapo Wayahudi si kawaida kukatiza.
When you read the book of Luke 2,
Ukisoma kitabu cha Luka sura ya 2
verse 40 up to 42, you may see the history.
mstari wa 40 hadi 42 utaona kisa.
You may see the history that it was their custom from Nazareth to Jerusalem.
Na utagundua kwamba ilikuwa ni kawaida yao wanapotoka Nazareti kuelekea Yerusalemu.
In between that is Samaria.
Katikati hapo kuna kamji ka Samaria.
But they were not used to cut across Samaria.
Lakini Wayahudi walikuwa hawakatizi katikati.
They were used to cut across Jordan.
Walikuwa wanaenda wavuke mto Yordani huko.
If I could be having a projector, I could have shown you here
Ningewaonesheni hata kwa projekta hapa
that it is beside Samaria.
ya kwamba ilikuwa tu pembeni mwa Samaria.
So they were to move around
Kwa hiyo walikuwa wazunguke mji, ambayo ni safari ndefu
very long route as compared to cut across Samaria.
ukilinganisha na kama wangekatiza Samaria.
It was their differences which was making them not to intermingle.
Ilikuwa ni tofauti zao zilizokuwa zikiwafanya wasiingiliane.
Now even Jesus Christ born in Nazareth
Na hata Yesu ambaye amezaliwa Nazareti,
was to be taken from Nazareth to Jerusalem.
hata yeye alipokuwa akipelekwa Yerusalemu kutoka Nazareti, walikuwa wanaenda wavuke mto Yordani huko,
But they used to cut across the River Jordan, but not cutting across Samaria.
lakini ilikuwa marufuku kukatiza Samaria.
But Jesus Christ now is showing another example which is quite different.
Lakini hapa Yesu anaonesha mfano ambao ni wa tofauti,
Passing across Samaria,
kukatiza Samaria,
she is meeting a woman
na anakutana hapa na mwanamke, na huyu mwanamke
who is looking a Jewish person.
anamtazama Myahudi.
Here is the woman who is looking at a Jewish person.
Hapa ni mwanamke ambaye anatazamana na Myahudi.
It's not looking at someone who is going to save him, to save her.
Hamtazami mtu kama mkombozi wake.
It's like all of us here who are here today.
Ni hata sisi tulioko hapa leo na hata yule anayetufuatilia kule.
Even someone who is watching right now might be looking something else,
Unaweza ukawa unatazama kitu fulani,
might be coming at the church,
labda hata kanisani unaenda,
but what they are looking for is they are looking for someone else.
lakini huenda wanamtazama mtu ambaye siye.
They are looking to someone who is a Jewish somewhere.
Wanamwangalia Myahudi mahali fulani,
They are looking for someone whom they quarreled with.
wanatazama mtu fulani ambaye hata huenda wamekosana.
They are looking for someone who is having certain weaknesses.
Wanamtazama mtu mwenye madhaifu fulani,
They are looking for someone who is weak for something.
wanamtazama mtu mwenye udhaifu wa kitu fulani,
But they are not looking for someone who will save them.
lakini hawamtazami mtu ambaye atawakomboa.
Now, when we read the book of John 4, verse 10,
Na tunaposoma ule mstari wa 10 wa Yohana 4, Biblia inasema hivi
the Bible says, if you only knew what God gives
ya kwamba akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu,
and who it is that is asking you for a drink,
naye ni nani anaye akuambiaye nipe maji ninywe, ungali muomba yeye,
you would ask him, and he would give you life Giving water.
Naye angalikupa maji yaliyo hai.
I'm talking to someone here, someone who is listening this evening,
Ninazungumza na mtu fulani hapa, mtu ambaye anasikiliza jioni hii,
that if you want to know whom you are speaking to,
ya kwamba ukiwa unahitaji ujue nani unayesema naye,
if you want to know whom you are looking after,
ikiwa unataka ujue ni nani unayemtazama,
if you want to know the one whom you see,
ikiwa unataka kujua nani unayemuona,
that is the one who may help you for your salvation today.
huyo ndiye aweza kukusaidia kwa wokovu wako leo.
May give you eternity.
Anaweza akakupatia umilele,
That you need to draw attention and listen to him.
ya kwamba unapaswa kuwa makini na umsikilize.
I'm reminding you not to look at me, but you look Jesus Christ in your mind this evening.
Lakini siwaambie mnitazame mimi, bali mumtazame Yesu ndani ya akili zenu, ya kwamba yeye ndiye awezaye kukusaidia.
That is the one who can help you. Let's we read another story which is coming from the book of Luke 9,
Hebu tusome kisa kingine katika kitabu cha Luka sura ya 8
which is going to remind us something.
ambacho kitatukumbusha jambo fulani hapa.
The book of Luke 9, starting from verse 51,
Sura ya 9 ya kitabu cha Luka, tukianzia ule mstari wa 51,
we may see a story of a Samaritan.
tunaweza tukaona kisa cha Msamaria hapa.
Let's we see this story here.
Hebu tuone kisa hiki hapa.
As the time drew near when Jesus would be taken up to heaven,
Ikawa siku za kupaa kwake zilipokuwa karibu,
he made up his mind and set out
yeye aliukaza uso wake
on his way to Jerusalem.
kwenda Yerusalemu.
He sent his messengers ahead of him,
Akatuma wajumbe kutangulia mbele zake.
who went into a village in Samaria
Wakaenda wakaingia katika kijiji cha Wasamaria
to get everything ready for him.
ili kumtengenezea mahali,
But the people there would not receive him,
lakini wenyeji hawakumkaribisha
because it was clear that he was on his way to Jerusalem.
kwa vile alivyouelekeza uso wake kwenda Yerusalemu.
Jesus, when he was about to ascend in heaven,
Wakati Yesu anakaribia kupaa kwenda mbinguni,
he wanted to visit this again, this Samaritan people.
alitaka kuwatembelea Wasamaria tena.
He wanted to cut across Samaria.
Alitaka kukatiza tena hapa Samaria.
But because he wanted to meet his people there,
Lakini kwa kuwa alitaka kukutana na watu wake mule,
he sent his messengers.
aliwatuma wajumbe wake mbele yake.
You may say his disciples.
Aliwatuma wanafunzi wake.
Go visit the land and prepare me a place where I will meet my people.
Kwa hiyo hapa ni mahali, kutaneni na watu mniandalie mahali nitapokutana na watu wangu.
You know, these people refused.
Unajua watu hawa walikataa.
They did not want even to meet Jesus Christ, who came to save them.
Hawakumtaka hata Yesu aliyekuja kwa ajili ya kuwaokoa.
They counted him as a Jewish person.
Walimtazama kama Myahudi.
Sometimes we are not meeting Jesus Christ because
Saa nyingine hatukutani na Yesu kwa kuwa
we are looking for just differences between us.
tunaangalia tofauti zetu.
Some are not coming in the church because they see someone there.
Wengine hata kanisani hawakanyagi kwa kuwa kuna mtu fulani yuko mule.
Maybe the presenter who is going to present today, I think I'm not good with him.
Labda hata mnenaji wa siku ya leo nafikiri mimi na yeye hatuelewani sana, siendi.
Maybe he abused me somewhere.
Labda hata mahali fulani alinitenga vibaya.
They are just looking for differences. They fail to come before Jesus Christ for salvation.
Wanaangalia tofauti zao na wanashindwa kumsogelea Yesu.
Even with these Samaritan people, they were looking for the differences, not accept Jesus Christ to pass through them.
Hata hao Wasamaria pia walitazama tofauti, hivyo hawakuweza kumpokea Yesu Kristo.
Let's continue with the story.
Hebu tuendelee na kisa hiki.
When the disciples
Wanafunzi wake
James and John
Yakobo na Yohana walipoona hayo walisema
saw this issue, they said, Lord, do you want us to call fire down from heaven to destroy them?
ya kwamba Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni uangamize?
Now, as for today, we may say these are church members.
Leo hii tunaweza tukasema huenda hawa ni washiriki wa kanisa
Because being disciples of Jesus Christ means they were closer to Jesus Christ.
na hawa wanafunzi wa Yesu walikuwa karibu na Yesu.
Like today, may say those who are here today, and someone who is watching now,
Na ndivyo hata leo wanasema wale walioko humu leo, hata yule anayetazama
saying that is a follower of Jesus Christ.
anasema kwamba yeye ni mfuasi wa Yesu Kristo.
We may say that is one of the disciples of Jesus Christ.
Unaweza ukasema kuna mmoja, ni mmoja wa wanafunzi wa Yesu.
But look unto what James and John say.
Lakini tazama anachosema Yakobo na Yohana hapa,
Should we call fire from heaven
ya kwamba ama tuagize moto ushuke kutoka mbinguni
to cast out everything from Samaria?
ili uweze kuharibu kila kitu hapa Samaria.
Look here, even there are members in the church
Hebu tazama, sikia hili, hata kuna washiriki wa kanisa
who are looking other people that like some Samaritan
ambao wanawatazama watu wengine kana kwamba wao ni Wasamaria,
who deserve to be fired,
ambao wana haki ya kupigwa moto,
who deserve to be killed.
ambao wana haki ya kuuawa.
What are you looking at? What do you see?
Unaona nini?
Do you see your fellow church member
Unamuona mshiriki mwenzako wa kanisa
as someone who deserve fire,
kama mtu anayestahili kuangamizwa kwa moto,
or as someone who deserves salvation?
au kama mtu anayestahili naye kuokolewa?
What do you see?
Unaona nini?
You see your enemy in the church,
Unaona adui yako akiwa kanisani, au unamuona Yesu Kristo kanisani?
or you see Jesus in the church? What do you see this evening?
Unaona nini jioni ya leo?
Now look unto the answer of Jesus. Then Jesus said, Jesus and his disciples said, Jesus turned and rebuked them.
Yesu akawageukia na kuwakemea.
You may read it now in Swahili, verse 55.
Mstari wa 55 kwa Kiswahili anasema, akasema, hamjui ni roho ya namna gani mlionayo.
Yeah, what kind of spirit do you have in your mind?
Hata anajiuliza ni aina ya roho gani ambayo mnayo ninyi.
There are people who are in the church,
Kuna watu ambao wapo kanisani,
church members,
washiriki wa kanisa,
but they do see enemies in the church.
lakini wanachoona ni maadui tu kanisani.
What kind of bad spirit do you have in the church?
Hiyo ni roho mbaya ya namna gani unayokuwa nayo kanisani?
Coming here,
Wanakuja hapa,
but they see other people that deserve fire.
wanawaona watu wengine wanaostahili kuangamizwa.
We are reminded to see Jesus Christ when we come here.
Tunakumbushwa kumuona Yesu tunapofika mahali hapa.
We are reminded to see Jesus Christ in our life.
Tunapaswa tumtazame Yesu Kristo maishani mwetu.
Even today, this evening,
Hata leo jioni ya leo
when we come before Jesus Christ,
tunapojisogeza mbele ya Yesu Kristo,
let's see Jesus Christ as the one who is going to save us this evening.
hebu tumuone Yesu Kristo kama mwokozi wetu jioni ya leo.
What does the book of John 11?
Katika kitabu cha Yohana sura ya 11,
What does the book of John 11 verse 32?
sura ya 11 mstari wa 32 yatuambia nini?
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
Let's go through the Bible and the Bible will speak.
Hebu tuende tuisome Biblia nayo itanena.
John 11
Yohana sura ya 11
verse 32, the Bible
mstari wa 32,
reads.
Biblia inasomeka hivi. Yohana sura ya 11 mstari wa 32,
The Bible says,
Biblia inasema,
Mary arrives where Jesus was,
basi Mariamu alipofika pale alipokuwa po Yesu
and as soon as she saw him,
na kumwona,
she fell unto his feet.
alianguka miguuni pake,
Lord, she said, if you had been here,
akamwambia, Bwana, kama ungali kuwapo hapa,
my brother would not have died.
ndugu yangu asingalikufa.
This is the story of Lazarus,
Hiki ni kisa cha Lazaro
the one who had died already.
ambaye amekwisha kufa tayari.
Here is Mary who is looking at someone who has died already.
Kuna mtu anamtazama mtu kama mtu aliyekufa tayari, Hana tumaini.
She has no hope. that this one shall be resurrected,
Hana tumaini ya kwamba huyu atafufuliwa,
that this one shall arise again and walk.
ya kwamba huyu atafufuka tena na kutembea.
This one is looking for someone who is dead
Huyu anamtazama mtu mfu na hana tumaini.
and has lost hope. We are reminded here today that we need to see Jesus.
Tunakumbushwa leo hii hapa ya kwamba tunapaswa tumuone Yesu,
That is our Savior and our salvation.
ya kwamba yeye ndiye mwokozi wetu na wokovu wetu.
We need to have hope
Tunapaswa kuwa na tumaini
that we shall be saved.
ya kwamba tutaokolewa.
The Bible says, the book of, when we go through verse 33,
Tunaposoma ule mstari wa 23, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwona analia,
Jesus saw her weeping, and he saw how the people with her were weeping also.
na wale Wayahudi waliofuatana naye walikuwa wanalia pia.
His heart was touched,
Aliugua rohoni,
and he was deeply moved.
akafadhaika roho yake.
Where have you buried him?
Wakamwambia, akasema mmemweka wapi?
He asked them, "Come and see, Lord."
Aliwauliza. Wakamwambia, Bwana, njoo utazame.
They answered, "Come and see, Lord." They are looking for someone who has died already.
Wakamjibu, njoo utazame. Wanamtazama mtu ambaye amekwisha kufa tayari.
But when Jesus Christ is looking unto their hearts,
Lakini Yesu Kristo akitazama mioyoni mwao
he was so touched.
alifadhaika mno.
They don't know even whom they are staying with.
Hawajui hata ni nani huyu wanayezungumza naye.
What's wrong with this? What's wrong with these guys?
Hawa watu wana shida gani?
When we come before the Lord this evening,
Tunaposogea mbele za Mungu jioni ya leo,
let's see Jesus Christ as the one who is going to help us,
hebu tumuone Yesu Kristo kama ambaye ndiye atakayetusaidia, kama ambaye ndiye atakayeenda kutuokoa.
as the one who is going to save us. Let's put our differences out.
Hebu tuache tofauti zetu.
Let's put our thoughts out
Hebu tuache mawazo yetu huko
and accept Jesus Christ in this very moment.
na tumkubali Yesu Kristo sahihi.
And as we are going to for the session of prayers,
Na tunapoenda katika kipindi cha maombi,
we need to see Jesus Christ in our prayers.
tunataka tumuone Yesu katika maombi yetu, ya kwamba yeye atajibu maombi yetu
That he will answer our prayers and he will give us what we are requesting from him.
na atatupatia kile ambacho tunamuomba.
When we read the book of John
Tunaposoma kitabu cha Yohana sura ya 11 mstari wa 44,
11 verse 44, when we start from verse 3,
unapoanza ule wa 43,
after he had said this,
naye akiisha kusema hayo
he called out in a loud voice,
akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje.
"Lazarus, come out." He came out.
Akatoka.
His hands and feet were wrapped in a grave cloth,
Amefungwa sanda miguuni na mikononi,
and with a cloth around his face.
na uso wake amefungwa leso.
A time, Jesus told them and let them go.
Yesu akawaambia, mfungueni
And they let him go.
mkamwache aende zake.
Look here.
Hebu tazama hapa ndugu,
Here is Jesus Christ, who is going to provide healing to us.
huyu ni Yesu Kristo ambaye anaenda kutupatia uponyaji.
Some of us might be sick.
Wengine wetu tunaweza tukawa tunaumwa,
They have lost hope already.
hawana tumaini tena.
Here is the place where we have to look unto Jesus.
Hapa ndipo tunapomtazama Yesu
Let's see Jesus this evening.
na kumuona Yesu jioni ya leo, ambaye anaenda atuponye, ambaye anaenda atuokoe.
Who is going to heal us? Who is going to save us? Maybe someone is having a guilty conscience.
Labda mtu mwingine ana hatia.
Here is the place where you are going to be relieved.
Hapa ni mahali ambapo unaenda kuokolewa.
Someone is feeling that I'm a very good sinner.
Mwingine anaweza akajiona kwamba ni mzambi hasa,
I cannot even call the name of the Lord this evening.
siwezi hata kuitia jina la Bwana jioni ya leo.
Do not look unto your sins this evening, but look unto Jesus Christ.
Usitazame dhambi zako jioni ya leo, mtazame Yesu Kristo.
Someone is saying, you know, my studies are very difficult,
Mtu fulani anasema, unajua masomo yangu ni magumu, Ni magumu mno.
very tough. That when I study even I don't understand.
Na hata ninaposoma hakuna ninachoelewa.
He's looking that one as a Jewish people.
Anatazama hiyo kama Myahudi.
This one is not going to be, this one shall be solved by Jesus Christ.
Hili litamalizwa na Yesu Kristo.
When we are here, let's see Jesus Christ that is going to save us.
Tunapokuwa mahali hapa, hebu tumuone Yesu Kristo ambaye anaenda kutuokoa.
We are not supposed to be worried.
Hatupaswi kuhofia.
Someone is lacking fund.
Mtu fulani hana pesa.
Do not look unto what you have,
Usitazame ulichokuwa nacho.
but look unto what Jesus Christ want you to do this evening.
Tazama kile ambacho Yesu anataka ukifanye jioni ya leo.
You need to go before him and humble to him,
Hebu nenda kwa unyenyekevu mbele zake
so that you may request what you need and he will provide.
ili uweze kuomba unachohitaji naye atakupatia.
What do you see this evening?
Unaona nini jioni ya leo?
As we are going for the prayer session,
Tunapoenda kwenye kipindi cha maombi, mtazame Yesu Kristo naye atakuokoa.
look unto Jesus Christ and he will save you. At this very moment,
Wakati huu
we shall stand up so that we may get the word of prayer.
tutasimama ili tuweze kupata ombi.
While the rest will be standing,
Wengine wanapokuwa wanasimama,
we shall welcome those prayer warriors who will come in front here.
tuwaite wale wa kuomba jioni ya leo
They will present us before the Lord.
ili waweze kutupeleka mbele za Mungu.
Those who are mentioned to come up front to pray,
Waliochaguliwa kwa ajili ya kuomba siku ya leo
they will come in front here and pray for us.
watakuja watuombee.
Let us see Jesus Christ this evening.
Hebu na tumuone Yesu Kristo jioni ya leo.
He is the one who is going to save us.
Yeye ndiye anayeenda atuokoe.
He is the one who is going to heal us.
Ndiye anayeenda atuponye.
While standing, we shall kneel down who are in front here.
Tuliokuwa mbele hapa tutapiga magoti.
When we shall be in prayer, Mama Kiondo shall pray, and also I will pray at the end.
Mama Kiondo ataomba nami nitaomba mwishoni.
Let us kneel down for the word of prayer while the rest you are standing.
Sisi tutapiga magoti wakati ninyi mkiwa mnadumu kusimama.
Mungu wetu na Baba yetu uishiye mahali pa juu mbinguni,
Our Heavenly Father,
asante kwa ukuu wako.
thank you for your greatness.
Umetulinda kuanzia siku zote tulizokuja hapa
You have protected it for all the days that we have come before you
hadi siku ya pekee ya leo, siku ya nne kukutana na wewe.
until this first day of the week.
Mfalme wa amani, tumekuja ili tukuone wewe.
O King of Peace, we have come so that we can see you.
Somo linasema unaona nini mbele yako?
The subject of today is saying, what do you see ahead of you?
Baba, tunaomba tukuone
Lord, we pray that we see you.
kama yule mwanamke aliyekuona.
Like that woman who met you.
Baba, tunaomba na sisi tukakuone.
Oh Lord, may we also see you.
Lazaro alivyokufa, lakini Baba ukaenda na ukamfufua.
When Lazarus was dead, but you resurrected him.
Sisi tumekufa kimwili na kiroho Baba.
We are physically dead and spiritually, O God.
Tunaomba ukatufufue kama ulivyomfufua Lazaro.
We pray that you raise us just like you raised Lazarus.
Baba, katika masaa haya wako ambao wanafuatilia katika mtandao.
Father, at this hour, there are those who are following through online.
Tazama mama yule anayelia kwa ajili ya familia yake.
Please consider that mama who is crying for her family.
Tazama baba yule anayelia kwa ajili ya mke wake kahaba.
Consider that father who is crying for her prostitute wife.
Tazama wasichana wale wanaotembea nje ya ndoa zao.
Consider those ladies that are committing adultery.
Mfalme wa amani, yuko yule ambaye yuko magerezani.
O King of Peace, there is those who are in prisons.
Wako ambao wamelala mahospitali makubwa na madogo.
There are those who are sickly and hospitalized.
Wagonjwa hawa pamoja na wote ambao tumewatamka tunawasogeza mbele ya kiti chako cha rehema.
These sick, we draw them closer to your throne of mercy.
Asante Baba kwa sababu utawaponya na kuwasikia mahitaji yao.
Thank you, O God, for you will heal them and And attend their needs.
Asante Baba kwa sababu wapo wagonjwa ambao hata wamekata tamaa, wanapumulia mashine.
Thank you for those who are in terminal illness.
Umekubali masaa haya tuwakumbuke Baba, tunaosogeza mbele ya kiti chako cha rehema.
You have reminded us to remember them at this moment, and we draw them closer to you.
Kama ulimponya Lazaro, tunaamini kwamba na wagonjwa wale utawaponya.
If you truly healed Lazarus, we know those ones you can heal them too.
Yule baba aliyelala kitandani unamuona masaa haya anayepumulia mashine.
That sick father, you can consider him.
Hebu Baba nenda ukamponye masaa haya,
Please go and heal that one.
na jina lako likatukuzwe likaonekane,
And may your name be glorified,
na dunia nzima ikakutukuze Baba.
and the whole world that it may glorify you.
Wakati kila mmoja anapofuatilia maombi haya,
While everyone is following these prayers, who has any need,
ambaye ana shida yake, Baba sikia maombi yetu.
please, God, hear our prayers.
Wapo wale ambao wamefiwa na ndugu jamaa na wazazi wao.
There are those who have lost loved ones.
Hebu masaa haya Baba ukawapatie faraja.
Oh, at this hour, oh Lord, may you console them.
Asante Baba kwa sababu masaa haya tunakumbuka kanisa lako la Nambala.
Thank you for at this hour we remember your church, Nambala.
Washirika wa Nambala tunaweka miguuni pako.
All church members, we commit them unto your feet.
Tunamuona mkuu wetu wa huduma kule aliko Baba, tunamkabidhi miguuni pako.
Consider our church leader wherever he is.
Ukamlinde, ukapatie faraja, amefiwa Baba, tunaomba ukampatie faraja la pekee.
Protect him and console him in a special way.
Na ukamsafirishe aweze kurudi salama.
And please let him journey safely back.
Familia yake tunaiweka miguuni pako.
His family, we commit it under your feet.
Ukawape faraja na kuwalinda.
Console them and protect them.
Mikononi mwako ukawakumbatie.
And on your hands, please embrace them.
Naamini Baba utakuwa pamoja nao.
For we believe that you will be with them.
Ndani ya kanisa la Nambala yuko anayelia kwa ajili ya neno moja ambalo anahitaji apate alifanikishe.
There is someone with a certain need in the church who is crying for it.
Naomba masaa haya anaponena nawe Baba ndani ya kanisa hili ukampatie.
At this very hour while he speak with you, please provide.
Tuna watoto wa darasa la 4 na darasa la 7 hapa.
We have standard 4 and 7 pupils.
Tunawaweka miguuni pako Baba, tukiamini kwamba utawalinda Blue Sky.
We commit them onto your feet that you will protect the Blue Sky pupils,
Utawaongoza, watakuwa vichwa, hawatakuwa mikia.
and that you will make them heads and they will never become a tail.
Asante Baba kwa sababu watoto hao walivyoingia hapa hutawatoa hivyo bure.
Thank you for as they have entered in your house, you will not permit them to go out barehanded.
Naamini Baba kwa jina lako watapata namba A.
We believe in your name they will score A's.
Asante kwa kuwa umesikia maombi yetu.
Thank you for you have heard our prayers.
Hatumsahau mhudumu aliyetuhudumia leo
Father, consider also the presenter of the hour and his family.
na familia yake. Endelea kumlinda na kupatia nguvu.
Keep on protecting him and empower him.
Asante Baba kwa sababu wote tuliopokea neno leo
Thank you for all of us who have heard this word today.
tutakuona kwa njia moja ambayo ni neno lako na taa ya miguu yetu.
We have seen you through the way of your word.
Kaa nasi utulinde katika jina lako jioni ya leo. Amina.
Abide with us, protect us in your name. Amen.
Our Father in heaven, thank you very much for this evening.
Baba yetu wa mbinguni, asante kwa jioni hii.
Thank you very much for the blessed message you have given us,
Asante mno kwa ujumbe wa mbaraka uliotupatia,
which is reminding us to look unto you,
ambao watukumbusha tukutazame wewe,
to see you in our lives so that you may save us.
ili tupate kukuona maishani mwetu, tuokoe.
Lord, be in the midst of us this evening.
Baba, kaa kati yetu jioni hii.
Men and women have gathered here.
Waume kwa wake wamekutanika mahali hapa.
Children and adults, they have gathered here, Lord.
Watoto kwa wakubwa wamejikusanya hapa.
Even someone who is following us also is following you also, Lord.
Na mwingine ametufuatilia kule mitandaoni.
Lord, may you bless us.
Baba, na utubariki.
May you help us to see you in our lives.
Utusaidie tuweze kukuona wewe maishani mwetu.
And when we come before thee this evening,
Na hata tunapojisogeza kwako jioni ya leo,
may we see you, Lord, not our differences which we have.
hebu tukuone wewe na wala si tofauti zetu.
May we not look at our sins that we have committed before you.
Na tusitazame dhambi tulizotenda.
Lest we not look unto our worth which we have.
Hebu tusitazame pia maneno tunayoyasema.
Lest we not look, lest we see you, Jesus, in our life from this moment.
Hebu na tukuone ewe Yesu maishani mwetu tangu saa hii.
Lord, may you heal our souls.
Baba, tafadhali utuponye nafsi zetu.
There are pupils here,
Kunao wanafunzi hapa, wapo wanafunzi hapa.
students here. Lord, may you bless them.
Tafadhali na uwabariki Mungu wetu.
They need your blessings for their success in their studies.
Wanahitaji baraka zako kwa ajili ya kufanikiwa masomoni mwao.
May you bless them, Lord.
Tafadhali na uwabariki Bwana.
The adults here who are struggling for everything for survival.
Kuna wakubwa nao wakipambana kwa ajili ya maisha.
Lord, may you help them in their lives.
Baba, uwasaidie waweze kufikia malengo yao.
Let them look unto you so that you provide what they need from you.
Hebu na wakuone wewe na uwapatie kile ambacho wanahitaji kwako.
If there is someone who is sick, Lord, this evening we are requesting you to heal him or her.
Hata kuna yule anayeugua jioni ya leo, tunaomba umponye.
May you bless every listener who has listened your word.
Basi na umbariki kila msikilizaji aliyesikia neno lako.
We hope that you are going to guide us for our lives.
Tunaamini ya kwamba utatuongoza maishani mwetu.
We are praying this in the name of Jesus Christ. Amen.
Ndivyo tuombavyo ni katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. May the Lord bless you in the name of Jesus Christ.
Praise team.
Amen.
Bwana awabariki katika jina la Yesu. Amen.